Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama kengele. JAP Online TV, yetu sote.
Yo, bwana, mambo vipi? Natumai mko poa. Na hapa nimepata chance ya kutembelewa na mtumishi wa Mungu anaitwa Abednego Jonathan Hassani. Tunakwenda kufanya hatua moja mbili tatu kutokana na kazi ambazo anakwenda kuzifanya hivi soon na ambazo ameweza kuziachia siku za nyuma hapa. Natumai mmezipokea kwa mikono miwili na anasema shukrani sana, shukrani sana. Bwana, mambo vipi?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Ududu Shega.
Ududu Shega kabisa.
Mambo anasemaje huko utokapo?
Tunamshukuru Mungu, tulikuwa ibadani. Ibada ilikuwa sawa.
Ibada imeendaje?
Kwa sawa kabisa.
Ilikuwa sawa.
Ndio.
Vipi, unaweza kutuambiaje kwa siku ya leo?
Siku ya leo ni siku nzuri. Sababu tulifundishwa neno ambalo lilinifurahisha sana.
Lilielimisha.
Yeah.
Asante sana. Oh, vipi unatuambiaje na kazi zako ambazo nilikwenda kuzitaja hapa lakini sikubahatika kuzifahamu majina yake, lakini naamini ni kazi ambazo wewe unazifanyia kazi mpaka sasa hivi.
Kazi ni nyingi, sijui unasema kazi gani, but kwa mwezi ambao umepita hapo niliacha video akaa kimya.
Yeah.
Ndio ipo video yake, na pia kwa huo mwezi hivyo, kwa hiyo wiki ambayo nimeacha kimya ndio nimetoa audio Umetukuka.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo toka uachie video ya Kaa Kimya, ni matokeo gani ambayo unayapata na unatarajia kuyapata zaidi sana?
Na mapokezi tu ambayo niliyaona kwenye video mazuri, na pongezi za watu kuniambia kazi yako ni nzuri.
Yeah.
Yeah.
Ila majuzi kati hapa tuliona una promote ngoma nyingine ambayo inaitwa Umetukuka. Ni ngoma kali sana. Ni ngoma kali sana, na tutegemee video lini aiza ushaachia?
Umetukuka ni naweza kusema ni blessing song yangu ambayo nimebarikiwa na Mungu.
Yeah.
Na imetoka audio kwa sasa, audio na mwezi.
Yeah.
Kama sio mwezi ni wiki tatu na nusu, lakini pia tumesha shoot video tumefanya na director Benoit Yeah, so karibuni hapa nitatoa video.
Penalty. Kwa hiyo ndo kazi mbili ambazo ziko kwenye mikono yako ambazo unatarajia kuziachia wadau waweze kuzipokea vizuri.
Ni kazi moja kwa sababu Kaa Kimya tayari
Tayari ishapokelewa. Oh,
Tunapambana tuna Umetukuka.
Umetukuka.
Yeah.
Kwa hiyo video ushaiachia au official video?
Hapana, Umetukuka video bado nisha shoot, lakini Yes, sijapost.
Ushashoot lakini hujaposti. Kwa hiyo wadau wategemee nini kwenye hiyo video?
Mabadiliko tu.
Yeah.
Wategemee mabadiliko, ubunifu, director amefanya vizuri tu kiufupi.
Kwa hiyo unategemea hii ngoma ambayo utakayoiachia hapa ni lazima James ama Joshua tetemeke?
Hapana, tufanye kwa kuwatetemesha wala tufanye kwa mashindano. Na mimi wale ni brother zangu.
Yeah.
Naongeaga nao wao. Kwa kwanza wao ni washauri wakubwa ambao wanakuga shauri dogo, fanya hivi, fanya hivi, fanya wanapenda hatua zangu kiufupi. So siwezi nikafanya kitu kwa sababu ya kuwatishia.
Yes, unajua kwenye game lazima kukuwe na mikiki mikiki kidogo.
Ya
Ukiachia lazima ukuwe unasema hichi kitu ambacho nimekiachia hapa lazima brother aseme ah, dogo ametoa wapi ubunifu? Ni lazima watetemeke.
Ya matamanio yetu ni kufanya kitu ili brother ambao kama unasema waone, watupatie nguvu, watutie moyo, but sifanyi kitu kwa sababu ya kuwatishia.
Au ina maana hufanyi kitu kwa sababu ya kushindishana.
Anafanya
Unafanya kwa niaba ya Allah, Mwenyezi Mungu.
ya Ya Mungu.
Hapana Allah. Sasa twende hapo, tukisema Allah na Mungu ni vitu viwili tofauti.
Hapana, ni kitu kimoja, ni tamko tu, lakini ningependa tu stick na Mungu.
Sio Allah.
Yote ni sawa, lakini tu stick na Mungu.
Hivi kwa nini nyinyi Wakristo hamtakaji kusikia hilo neno la Allah na wakati ni kitu kimoja?
Hatutaki kulisikia. Tunapenda kulisikia. Ni jina
Huenda amulitumii kanisani.
Ya,
Eti Allah asifiwe mpaka mseme Mungu asifiwe.
Ni mapokeo, kila watu walipokea kivya kwao.
Lugha.
Ya, na ni lugha ambazo zina kila dini au kila kanisa na lugha ya kumuita Mungu. Ya,
Kwa hiyo tukisema Allah ni lugha ya dini gani?
Ya, ni lugha ya dini ya Kiislamu.
Waislamu.
Ya, sijui kama ni Wayahudi kama, lakini ndio hivyo.
Oh, ni nzuri sana. Ila unajua mashabiki waga wanatakaga ile mikiki mikiki ya kwenye game. Huenda walitegemea baada ya Joshua kuachia ngoma, huenda walitegemea baada ya James kuachia ngoma, kwa sababu wanakutegemea wewe uachie ngoma, wanakutegemea wewe Kwa sababu tukiangalia kwenye industry ya gospel hapa Marekani, katika vitu ambavyo vinafanya vizuri na vinaangaliwa, huyu akitoa, huyu akitoa, wakikuja kukusanyisha matukio hivi, wanaona hapa kabisa watu wanasonga mbele.
Wananitegemea ili nifanye vipi?
Sasa ukisema kwamba eti hutaki kwenda hivi, huenda mashabiki zako watavunjika moyo. Inatakiwa upite na upepo wa mashabiki zako.
Kwanza mashabiki zangu hawanifati kwa sababu ya kutaka mimi nishindane na mtu.
Yeah.
Mashabiki zangu ni Wakristo, wanapenda kile kenye ninachokifanya, wanafurahia. Kwanza mashabiki zangu hawapenda. Kwanza mimi nikifanya tu kitu kibaya tu kwenye social media zangu ambacho kinaonyesha kama kali kama majivuno, wananiambiaga shusha na nashusha.
Unatoa.
Natoa. Hiyo inakuwa kawaida yangu kabisa.
Kwa hiyo kwenye industry ya muziki haujawahi industry ya kwaya gospel haujawahi kutoa mwimbo kusema kwamba eti hii inapita ili huyu ambaye atakayetoa lazima nimfunike?
Hapana. Sisi kwanza sio na gospel kiuhalisia.
Yeah.
Hatushindisha, hatuweki na mambo ya kushindishana.
Kwa jina mambo ya kushindishana.
Tunafanya kazi ya Mungu. Nasema kivya kwangu, lakini kwa wale ambao nawaona.
Yeah.
Yeah.
Ni vizuri. So unajua kwenye game ukitaka kushindana ni lazima kwanza ujiulize, je, mashabiki zangu wanatakaga nini?
Kwanza unataka ushindane, unataka jua unashindana na nani na kwa faida gani?
Si tunaona nyinyi wanakwaya, kuna baadhi ambao tunaona mtandaoni. Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akaachia mwimbo, ukifanya tu kama wiki moja na anachukua hiyo idea ya video na anafanya kama kwa kumkomoa mwenzake. Kwa hiyo tunaita ni ushindani.
Hapana, kama
Ndio maana nilikuwa nakuulizia na wewe kama hiyo njia ambayo wenzako wanaitumia pia na wewe unaweza kuwajibika kuitumia.
Kama mtu alifanya creativity ambayo ni nzuri na mimi naipenda, naifanya.
Sasa hapo mashabiki lazima waje wakuseme kwamba unachukua idea mwenzako unaiba.
Unajua kitu kizuri kinatakiwa tukisifiwe.
Ndio.
Nafikiri hapo unasema kwa sababu ya Brother James na Brother Joshua.
Joshua,
Sababu Brother James alifanyaga ile ya vikwembe.
Ile ya nani ya Yesu ndo.
Yesu wengine.
Baada ya hapo tuko na Joshua Promise naye akaachia nani hiyo hiyo ya vikwembe.
Ni kwamba sio kwamba kuna mmoja alifanya vizuri zaidi mwingine hakufanya vizuri. Ni mtu akipenda idea ya mtu. Mimi nikipenda idea ya kaka Joshua Promise alifanya, naifanya kama ni nzuri na kama itakuwa na bariki watu. Kama nafanya project niliona kaka Brother Kilembe au Meshack Jida alifanya kitu na mimi nikakiona hiki ni kizuri kana mimi nikifanya. Nafanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Sisi wana gospel hatuko kwa sababu ya mashindano.
Ya mashindano.
Yeah.
Kwa mko kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu, tukuhubiri watu wa Mungu basi.
Vizuri sana.
Yeah.
Hivi pale kanisani una cheo gani tofauti na kwaya?
Pale kanisani kwetu mimi ni mwimbaji wa kawaida, kuna waimbaji wengine but ni kiongozi makamu.
Kiongozi makamu.
Yeah.
Una sekta yako ya uongozi ni nini?
Walimu wa nyimbo.
Kwaya, kondi.
Yeah.
Wewe ni kondi.
Yeah.
Lakini hapa Marekani nyewe makondi mnasifika kwa vituko.
Vituko kama sio kila kondi na
But tuliona kondi fulani siku hizi alikuwa anashauria vijana, acheni kunywa pombe, muache zinaa, mwache mambo ya wanawake wanawake, tumpende Mungu. Lakini cha ajabu Mwenyezi Mungu atakage mtu wa kumwitia, yani kumuigizia mbele za watu. Haikuisha wiki mbili tukasikia amechukua leba na amepigana mimba kwenye kwaya hiyo hiyo ambayo alikuwa anashauria. Je, na hiyo hiyo njia ndo ya kwako au?
Yeah, Naweza nikasema hivyo vita vikuanza kwa hiyo kondi tu.
Yeah, unakubali? Yeah, ni vitu ambavyo viko kitambo.
Vipo. Viko kitambo. So mtu anaweza kuwa anapewa karama ya kushauria watu lakini akakuja kuanguka kwenye hiyo njia, sio kwamba alikusudia, sio kwamba alipenda.
Yeah. Yeah.
Hapana, hakuna mwenye anapendaga aibu.
Ndio.
So kama alifanya vile, mimi siko jaji wa kujaji kinyi alikifanya, but Mungu ndo anajua tu. Yeah. So unajua tuko wanadamu, tuko na mapungufu, hatukamiliki.
Sasa unaweza ukamwambiaje huyo brother ambaye alifaga kitu kama hicho, kondi mwenzako, ilikuwa ni tamaa au ni kusudi?
Kile naweza mwambia tu Mungu anampenda, asimame, kama asharudia kwenye kwaya aendelee na kwaya, na kama hajarudia atafute viongozi wa kanisa waweke chini, wamweke chini, aombe msamaha, aendelee na huduma ya Mungu.
Kwa hapo ndo kulikuwa pointi yangu. Kwenye kazi yako hujawahi kupata mistake yote ya kusema kwamba eti naweza nikamtongoza huyu mwanakwaya ama nishawahi kumwambia mwanakwaya fulani nakupenda na nitakuoa?
Ya vinatokeaga, nishagoe kufanya hivyo, si nisidanganye, nishagoe kupenda mwanakwaya kama mpenzi wangu, lakini
Ukaishi naye kama mpenzi wako, mkapanga maisha, mtaoana.
hatukufikia sehemu nzuri, but niko na mchumba kwa sasa. Yeah.
Uko na mchumba wa pale pale kwa yani au
Yeah. Hapana, sitatongozaga tena mwanakwaya, sipangaji tena hiyo kitu.
ila wewe mwanakwaya ambao ulikuwa unamtongoza unatoka tu ah?
Hapana, hatuko kwenye biashara vya kutambulisha wachumba, lakini ndio hivyo tu vinatokeaga. Unajua hiyo kitu ipo, hiyo kitu ipo, hatuwezi tukaikataa. Na ukiona kiongozi wa kwaya anasema tu kwa yangu awakatongozana ni muongo.
Yeah.
Hiyo kitu ipo, lakini ni kizuri uende kwa lengo nzuri, uko na future yeah.
Hebu tuanzie hapo. Ulisema kwamba tuna mchumba. Ulisema una mchumba. 'Cause huyo mchumba wako ambao mlikuwa naye kwenye kwaya mshaachana, aidha uliamua kutafuta mwingine?
Unajua kila kitu kinakuwaga na hatima, kila kitu kinakuwaga na hatima kwenye maisha ya mwanadamu.
Yeah.
So hatima zetu hazikuendana na tukufikia kwenye muda mwafaka ambao Mungu alikuwa apenda, tuseme ambacho sisi tulikuwa tunakipenda, itakuwa hivyo, but yeah.
Kwa hiyo ilifikia tu mkachokana, yani kila mtu aishi kivyake.
Hapana, tukuchokana tu, na ningependa tuachane hiyo mada, tuongelee vitu vyangu vya nyimbo. Yeah, tuongelee vitu vyangu vya nyimbo. Ni kwamba tu
Ni vizuri, ni mada mojawapo tu ya kuendeleza interview na ni vitu ambavyo vinaelimisha.
ni kwamba tu watu
Kwenye point ya kondi, huyu ulisema kuwa uzuka kutokana mwanakwaya na yule ambaye alifanyaga kitu kama na hicho alikosea sana, si ndio? Na hii hapa ilikuwa ni kama somo kwa makondi wenzako yani,
siko jaji wako mjaji eti alikosea sana
kwa sababu na wewe ulipita hiyo hiyo njia.
naweza nikasema naweza nikakuja kusema vibaya hapa alafu mwisho siku akaja kunitokea poa. That's why niko tuongelee tu kwamba video yangu inakuja ya nani umetokoka ya.
Yeah. Ya, ya ko unaambiaje wadau na mashabiki zako ambao wanakufuatilia kuhusiana na kazi mpya ambayo utakwenda kuiachia hivi soon na utiachia lini na
Kiukweli tarehe hatujapanga, kila kitu bado kipo kwa director, cause mimi napendaka director ajiridhishe.
yeah, mwenyewe tu
Akijiridhisha ndo ananitumia mimi, nakagua naambia kuna ile scene fulani
hapo ulikosea, huenda hapa uliingiza hivi.
ya hivyo. Lakini pia very soon tu kuna kundi ambalo liko kambini ndo watatoa kazi zao mu mwezi, kwa tutapishana kidogo ya.
Ni vizuri sana. Yeah. Kwa hapa Marekani kwa sasa hivi unatamani kufanya kazi na nani?
Yoyote tu, yoyote
Tunakupatia wawili, tunakupatia brother James na Joshua ufanye kazi. Yawezekana ni yoyote, lakini hata darasani kuna kwa wa kwanza na wa pili. Alright.
ya, kwa sababu umeniambia nichague umoja na watu wataelewa kwamba umeniambia nichague umoja, lakini wote nawapenda wote na
Yeah. Uchague umoja tu la uchague umoja. Si ndio nimekuambia hata darasani kuna wa kwanza na wa pili, uchague umoja. Jonathan, tunakupa hawa mabradha wawili ufanye nao kazi, ila tunakuambia uchague umoja tu ambao utafanya naye kazi na ipite sasa hivi. Ni kama emergency, uchague. Hapo nafikiri jibu unayo, uweze kukusaidia.
Lakini wote wanafanya vizuri na wote kama watakutanaga na hii interview ni kwamba nyewe wote nawakubali na nyote nawapenda, lakini kusema ni unipatie emergency ya nyimbo tufanye na haitakuwa emergency, ni kazi ambayo tuseme tunaipanga.
Sasa hivi naiposti hiyo. Ya, si ndio hivyo nimekwambia.
Naweza kufanya kwanza na brother James ya Nguvu.
James ya nguvu.
Yeah.
Kwa nini asiwe Joshua?
Kwa sababu niliambia nichague mmoja, lakini ukiniambia nichague mwimbaji ndasema wote ambao wanafanya kazi ya Mungu.
Si ndio hivyo, kwa nini Wote, ni vizuri sana, ni vizuri sana. Okay. Kwa hiyo ulisema kwamba tutarajie ngoma yako kuachia wiki
Hapana mtangazaji, nilisema kwamba nyimbo zangu, nyimbo yangu naachia kwanza, naachia ya atakaporizika ndo tuna
Unajua mambo ni mengi. Unamwachia director atengeneze, pale ambapo atakaporidhika yeye akimaliza kazi atakwenda kuiachia.
yeah.
Kwa hiyo kundi yako ya kambini ulisema inaitwaje tena ili wadau waweze kuifahamu vizuri sana?
Ya pia kama ulivyosema kambini pale kuna kundi ambalo tunaongozwa na kiongozi anaitwa nani, Msafiri
Yeah. Msafiri naye.
Furaha, ndo CEO wa kundi letu la The Royal Gospel, na hivi karibuni tutatoa nyimbo 4 kama EP ambayo itakuwa inaitwa God is Power.
God is power.
Ya ina maana kwamba nguvu za Mungu au nguvu ya Mungu, itatoka tarehe 22 ya za mwezi pale, ya pale kwetu kambini.
Yeah. Za huu mwezi wa tatu. Yeah.
Tukiwa tuko chini ya kiongozi Msafiri na kiongozi Lei na waimbaji kama Tatu na Biangwa na wengine.
Na ulisema inaitwa God is Power, uwezo wa Mungu.
God is Power. Na Nguvu za Mungu, na itapostiwa kwenye account ya Zero Gospel.
Zero Gospel.
Yeah.
Kwa kuna nyimbo ngapi ambazo walishawahi kuzitoa?
Zero Gospel na nyimbo nyingi ziko kwenye YouTube. Watu watufuatilie tu, wafuatilie Zero Gospel, ni kundi la waimbaji ambalo liko pale kwetu Nyarugusu, Tanzania, Afrika.
Na kwa nini hujataka kufungua nani bendi hapa Marekani mpaka iwe Nyarugusu?
Hapa Marekani nilikuwa na band ambayo nilikuwa naisimamia ambayo ilikuwa inaitwa Press Band. Lakini hapa katika
Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama ya kengele. JMP Online TV, yetu sote.